Lakini tumeanza matumizi ya mifumo ya TEHAMA, M-Kilimo na Digital Agricultural Service Portfolio, Ugani Kiganjani. Mkurugenzi wa mafunzo amesema lengo ni kuwafikia wafugaji wengi na kutoa mrejesho wa kila kazi ambayo afisa ugani atakuwa ametekeleza kwenye eneo la kazi la kwake. Lengo la M-Kilimo na Ugani Kiganjani ni kuwafikia wafugaji, lakini pia tupate mrejesho wa kila afisa ugani aliyeko kwenye eneo lake juu ya kazi yake. Nadhani kwenye mafunzo haya tutapitishwa pia, kama hatujui sawasawa mfumo wa M-Kilimo na Ugani Kiganjani, ili tuweze kufahamu sawasawa, na wizara sasa iweze kuwa inapata taarifa moja kwa moja kutoka kwenu, na tunajua zitakuwa ni taarifa zenye uhalisia. Kwa utaratibu huu mtaelekezwa ili wote tuufahamu na tuweze kuvuta mwelekeo mmoja. Kwa takwimu tulizonazo mpaka sasa, jumla maafisa ugani 3018 kati ya 3201 ndio wamesajiliwa katika mfumo wa M-Kilimo. Nitoe rai kwa kwenu maafisa ugani ambao hamjajisajili mpaka sasa hivi kwamba tujisajili kwenye mfumo huu wa M-Kilimo. Maafisa ugani wetu tufanye juhudi kubwa tujisajili kwenye mfumo huu. Sasa tunaogopa kuulizwa taarifa mara kwa mara, ndio utaratibu wa kazi. Tujisajili ili tuweze kusaidiana kabisa. Lakini pia niwahamasishe wafugaji katika maeneo yenu kuweza kujisajili katika mfumo wa M-Kilimo pia, kwa sababu M-Kilimo tunawasajili ninyi maafisa ugani, lakini pia hata wafugaji na wenyewe lazima wasajiliwe. Lengo letu mpaka 2023 Juni ni kusajili wafugaji milioni 1. Sasa watakaosaidia kusajili hao wafugaji ni ninyi. Ndio maana nawahimiza nyinyi wote lazima mjisajili kwenye huo mfumo wa M-Kilimo ili tuweze kusajili wafugaji tulionao huko kwenye maeneo yetu. Kwenye mpango huu wa mabadiliko ya sekta ya mifugo, tumewezesha kuhamasisha vijana kushiriki katika uzalishaji wa mifugo au kushiriki kwenye sekta hii ya mifugo, wazalishe kwa tija na wafanye kibiashara. Tumeanzisha vituo atamizi ambapo kwa mwaka wa fedha wa 2022 na 2023 vijana 240 waliohitimu mafunzo ya mifugo kwa ngazi mbalimbali, certificate, diploma, degree, tumewafadhili kwenye vituo hivi atamizi ambavyo viko 8 chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa mantiki hiyo, nawahimiza wadau mbalimbali kuwekeza na kuhamasisha vijana kujiunga kwenye vituo atamizi ambavyo vimeanzishwa na wizara. Hawa vijana safari hii tuliwapata kwa kutoa tangazo, tukapata vijana 521, baadaye tukaita au 240, wengine wakakosa, tukaita wengine, na nadhani sasa wametimia 240. Watakuwa wametimia. Lengo letu ni kutengeneza wafugaji wa leo na kesho wenye fikra tofauti na wafugaji tuliokuwa nao huko nyuma. Hawa ni vijana, ni kweli wamepitia vyuo vya mafunzo, lakini mara nyingi vijana wetu wakipitia vyuo vya mafunzo wanafikiria tu kwenda kuajiriwa ofisini. Sasa wizara tumetengeneza mpango huu wa vituo atamizi 8 kwa kuanzia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa kama bilioni kama karibia 5 kwa ajili ya programu hii, na kwa heshima hiyo tumeita hii program ni Samia Ufugaji kwa Tija Program.
Sauti Program, Samia Ufugaji kwa Tija Program, tumeita hivyo. Vijana 240 tunatarajia baada ya mwaka mmoja watahitimu kwenye vituo hivi. Kila mmoja atakwenda aanzishe shamba lake la mifugo, afuge kwa tija, aidha kwa kunenepesha au afuge kwa tija ng'ombe wa nyama au maziwa. Kwa baada ya mwaka mmoja wata graduate, wataondoka. Mungu saidia, tukipata fedha mwakani pia pengine nyingi zaidi, tutaita tena vijana wengine. Watakuwa na utaratibu huu wa kuwa na vijana tunawafunza kwa muda wa mwaka mmoja, wanahitimu, wanaondoka, wanaenda kufuga. Sio wanaenda kufanya utaalamu wa kifugaji, kutoa huduma za kifugaji kwa wafugaji. No, wanaenda kufuga wao wenyewe.
Ni wajibu wetu sisi kama wataalamu kuhakikisha kwamba mifugo inakuwa na afya bora, inakuwa inakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa, kwa kuhakikisha kwanza tunadhibiti magonjwa. Na kudhibiti magonjwa maana yake lazima tuchanje mifugo yetu. Sasa kuchanja mifugo sidhani kama ni jambo la hiari. Kuchanja mifugo ni lazima. Kuogesha mifugo ni lazima. Kwa hiyo ukiamua kufuga lazima uzingatie masharti ya ufugaji bora. Kwa hiyo tunahitaji chanjo, tunahitaji uogeshaji wa mifugo. Na bahati nzuri serikali ya awamu ya sita inajenga majosho 260 ukiacha ya mwaka jana. Tumegawa dawa ya ruzuku ambayo mikoa yote imepata, lakini pia lazima kudhibiti magonjwa. Kwa hiyo kama wataalamu tujadiliane kwa kina namna tutakavyoweza kudhibiti magonjwa. Na kwa kufanya hivi lazima sheria, kanuni na taratibu za ufugaji bora zizingatiwe na zisimamiwe bila woga. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kuswaga mifugo. Hili ni moja ya mambo ambayo lazima tufanye mabadiliko makubwa.